Welcome back, guys. This is the Breakout Show. Kama tu ndio una tune in into MBCI. Before tuende break, tulikuwa tunaongelea kuhusu the different designs zenye clients wao hukuja na wanapika kitenge. Scholar, unaweza tuelezea venye maybe sometimes client anakuja kitenge fulani na mbamba but hana specific design, but anataka kushonewa nguo na hiyo kitenge. We hu get inspiration yako ya design aje?
First of all ni kumuuliza like for example, kuna yenye wanapenda kuonyesha mikono,
Kai.
kuna yenye wanapenda necks ndefu kubwa kubwa, cleavage, okay, that cleavage.
No, hapa hivi.
So ni kuwauliza tu maswali kama hizo. Nini unapenda kuonyesha hips, unapenda ikushike vizuri, fitting.
Fitting ama iko circular.
Yeah, that's how. So kama mtu anapenda nguo inamshika, hiyo definitely unapata idea ni fitting dress.
So ni kuinteract tu na customer na kujua taste yake na kumsaidia kunini kuget the best out of kitenge yenye amepick.
Yeah. Kujua tu. Yeah.
Ah, awesome. Ah, principles zako je? 'Cause I'm sure business ya kitenge uko na all sorts of people. Kuna watu wengine wanataka kushonewa manguo zenye like all designs zenye wanaona, zingine wanatoa YouTube, zingine Facebook. So principles zako kai biashara yako what are your principles zenye zinakutenga na someone else out there mwenye ako na biashara ya the same ya vitenge anashonesha na anauza? Principles zako ni zipi?
Nasema ni being time conscious about nini, providing the product that the customer ameulizia. Kama ni kitenge alikuwa anataka na sina, na nikimwambia naweza ipata in the next 3 days, 3 days.
Inakuwa ni 3 days, not 5 ya Wakenya. No offense.
So na nini, ni kuambia tu kama nikuja kuchukua jioni itakuwa sawa, itakuwa ready by then. Yeah.
So time conscious.
Being time conscious is,
Another thing enye inakutofautisha, maybe nguo zenye una nini, ze unatengeneza, ze unashona, design yako.
yeah, being definitely fashionable, as in you the trending fashion, to be updated with what people really want at a certain time of the year or of a season. Kama ni hiyo time ya jua, ya baridi, unatengeneza vitu zenye zina cover nini, mikono hivyo.
Mkono. By the way, nimeona pia kuna hoodies zenye mnashona.
Yeah.
That's amazing. That's wonderful. So hizo ni business principles. Christian principles as a born again.
Sasa
Yeah.
yeah, of course, prayer has to be there. Ni wake up and pray for your business. I pray for my business very, very, very much. And then to kutoa fungu la kumi. Hata hiyo ina nini, ina bless mtu sana juu what you get, there's a portion of it that belongs to God.
Na ina secure business.
Yeah, we learn from somebody about that very much.
Okay. Na venye wewe una interact na clients wako, I'm sure you get all sorts of clients, right?
Yeah.
Born again, non-born again. So do you have like, as in, how do you interact with them?
Naweza sema patience, patience hapo ndo sasa ina come up. Be patient with every client that comes along. Kuna yenye ataka
Patience kivipi?
kama ni kuchagua material, hawajui chenye wanataka. So ukionyesha hii type of material, staki hiyo, staki maua mengi, staki rangi bright, staki dull sana, hivyo sasa.
Mtu unaweza anza kuudhika.
I think hapo saa I really learn a lot of patience from that process.
Because maybe mwingine anakufanya unamtolea ile ya juu, anakwambia bu ile, unatoa hizo zote, ana end up hapick hata moja.
Yeah. Apika hata moja. But saa you hiyo patience ina nini, ina play a part, a long part in important.
Na nikuulize, what's your, ukiweza according to nguo zenye wewe ushonesha na clients zenye wenye wewe huget, na pia the kind of material na quality ya vitenge zenye uko nazo, unaweza sema your group, your target group ni class gani? Middle class, low class ama high class?
Nasema ni middle class.
Middle class.
Yeah.
Because even my prices are made si high na si low that I will run at a loss.
Low.
So it's just
Middle. Nice. It's very nice. Okay, so unaweza tueleza pia the challenges. Actually, challenge gani? Nataka tu niambie challenge moja enye like you experienced it na you almost gave up on this business, but you didn't, 'cause kama unge give up hatungekuwa hapa saizi. So hebu tuambie challenge moja enye uliface na ikakuweigh down sana na venye uli overcome.
Like, there are these con men that are really, really, really like thriving and enjoying conning people. So I was once conned, but
Kivipi? Social media, ulienda kubuy we mwenyewe ama ulikoniwa aje?
Nini, first nilitumia mtu do ndo anitumie materials, but akafail kudeliver.
No.
Yeah, that je, hiyo sasa ni loss at a go. Hivyo ikaenda hivyo.
Around how much? Ulilose around how much?
About 15, yeah, 15,000.
15K. Wow.
So it was, yeah, it was a lot of pain.
Na hizo ni pieces 15 back then.
Yeah, 15 pieces. Yeah.
Wow, sorry. So uli overcome aje?
I just had to come up with something else 'cause
Kwanza iliendaje? Ulipatana naye online ama ni msee mwenye ulikuwa umezoea kumtumia?
saa huyo alikuwa ameniambia ni cheaper prices na the same materials.
Oh.
So
Kwa IG ama FB?
yeah, iko FB.
Oh.
Yeah.
Okay, hatujaribu kuchomea wasi wa FB. No way. But con people are everywhere.
Yeah.
Wako kila mahali and I'm sorry ulipitia hivyo. Yeah. Okay, so kwa karibu kumaliza. Yeah. Okay, advice yenye unaweza pea nini youth wenye wanaanzisha huko hivyo. By the way, before tuende kwa advice, hujatuambia ulikopaje na nini na hiyo challenge venye ulikoniwa. 'Cause I'm sure ukiorder hizo nini za 15K ulikuwa umezibajetia zitakurudishia do na zitakupea profits nini kiwango fulani, si ndio? So ulifanyaje? Ulifanyaje?
Saa nili have after nimetafuta the next supplier, I had to do a lot of research on them na kama ni nini kuwauliza wakupe namba ya mtu mwingine mwenye wameuzia huku kama Kenya, yeah.
Someone trustworthy.
Na una meet na nika meet na huyo mtu, tukanini aka yeah, like they vouched for the supplier, so that's how it went. Just it's again, it's trusting your gut sometimes. You for business lazima utake risk. Yeah, hiyo ni risk, but yeah, it has to be. You have to have those guts. Yeah, kama Mkikuyu.
Okay. We, msiende huko. So ni advice gani unaweza pea my youth out there
Yeah, just,
wakitaka kuanzisha business? Maybe kuna msee mwenye ameona huko hivyo. But hii business, I'm sure anyone can do it, both male and female, both gender, si ndio?
yeah.
So maybe someone, a guy out there, young, ameona hii business na ameona ulianza na 10K na from there umepata, umeenda ukipanda juu. Unaweza advice aje? Maybe ameadmire hii kazi na angetaka pia yeye. Maybe ako somewhere outside, not outside, aya outside Nakuru na angetaka kuanzisha business kama hii ama any other business. Unaweza mu advice aje?
Kama uko na hiyo passion really, just do it. Go find a supplier nini, alafu calculate the costs hivyo uone kama ukinunua wewe utapata profit hata kama ni 500 kwa hiyo nini yote kama load ya kwanza. As in, just go do it. Then if it fails, utajua Hey, hapa hii haiendi poa.
This not the way.
And alafu utajaribu kitu ingine, utakuwa umelearn kitu, utalearn, lazima ulearn kitu from something that you've done. It's learning from your mistakes. Yeah.
Alafu sio ku give up haraka.
Usi give up haraka kwanza ukipitia mashida mingi kama hizo za kukoniwa ama za usikubali.
Usikubali ku give up. Awesome. Awesome. I hope wenye mko home mmetusikia, si ndio? Na mmekuwa advised. Don't give up haraka. Na usikae tu hapo hivyo ukose ati kujaribu a certain business because maybe umesikia wasee wamefail. No, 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 no. Fate yako ni different na the rest. So we jaribu, ukifail ama ukiona ni kama haikupeleki vizuri, una encounter a lot of loss than profit, then you can try something else, but don't give up. Don't lose hope. Sawa? And always try. Actually, hao watu wengine wenye tume interview kwa hii show, mostly chenye naweza pick ni ati wao wamekuwa wakisema what you're passionate, do what you are passionate about. Sawa? And that will really help you. Itakusaidia kumove from kwenye uko to somewhere higher. I'm a lady of my word. And tukianza, I promised you guys that nitawaambia history ya kitenge venye ilianza. So niliwauliza tukianza, kitenge ili originate wapi? Na najua wengi wenu mlidhania ni Africa. Well, shock unto you. Haikuanzia Africa. Kitenge ili originate from Indonesia. Imagine. So I'm sure unajiuliza basi ilifikaje Africa? Apparently, African soldiers wenye walikuwa na work in Indonesia wakaanza kuimport kitenge from Indonesia to Africa countries, specifically East Africa. That's how kitenge ilikuja kukua major in East Africa. And that's the history of kitenge. So question enye ina ring in your mind ama enye nataka kukuachia you as a viewer, what's the original African attire? Kwa sasa imeonekana kitenge sio yetu, ni gani yetu? Until next time, this has been The Breakout Show and I have been your host, Esther Gathoni Ndungu. Till next time, God bless.